Viva Samia, viva! Viva! Viva Rose, viva! Viva! Mbona msemi kwa sauti? Ndugu zangu vijana, maafisa usafirishaji wa bodaboda na bajaji, kwanza niwapongeze sana. Hebu jipigie makofi nyewe wenyewe. Na furaha kwa sababu nilikuwa nikiwaalika pia kwamba tutakuwa na tukio hili la leo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwa na zoezi rasmi kwa ajili ya ufunguzi wa reli yetu hii. Na mimi nashukuru kwa uwepo wenu, lakini pia nachukua nafasi hii ya kipekee sana kumshukuru mama yetu Mheshimiwa Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi tunahitaji mambo kama haya ambayo tunayaona kwa vitendo, sio maneno, kwa vitendo. Maana wako watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba siku moja inawezekana reli hii isikamilike, lakini haya ni majibu. Moja ongeza moja sawa sawa na mbili. Kwa hiyo yale walikuwa yazungumza matokeo yake ndiyo haya. Kwa hiyo mimi ninapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais. Sisi tutaendelea kumuunga mkono bega kwa bega, na hata siku hiyo atakapokuja hapa tarehe hiyo ya mwezi wa 8, sisi tutakuwa pamoja na yeye, tutakuja kumkaribisha Dodoma, ikiwezekana tutakuja na zabibu ili na sisi tuambie mama yetu huu upendo wa kutufanyia kutuwezesha na sisi tupate abiria hapa, na kwa sababu ni abiria wengi, wakati mwingine wanakuja bajaji ni nyingi na bodaboda zinapakia, wakati mwingine mpaka wanabaki. Ni furaha ya pekee sana. Kwa hiyo nichukue nafasi ya pekee nami nawashukuru sana ndugu zangu vijana, niwaombe pia kwamba siku hiyo tutakuja kumpokea Mheshimiwa Rais kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyozungumza. Kwa hiyo tutakapotuma tu message ama tutakapopiga simu na ninyi mkalipokea kwa haraka ili tuweze kufanya mambo yakaenda vizuri sana. Kwa hiyo baada ya maneno haya machache, mimi nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nishukuru kamati yake pia, lakini pia niwashukuru ninyi wa maafisa wa usafirishaji ambao mmekuwepo mahali hapa. Baada ya maneno machache, niwatakie kila la heri.